Baada ya Ibrahimu kumfukuza kijakazi wake aliyezaa naye mtoto, alikuwa anajulikana kwa jina la Hajiri. Mtoto waliokuwa wamezaa naye alikuwa anaitwa Ishmaeli. Lengo la kumfukuza ili kusudi asihesabiwe ulisi na Isaka. Asubuhi na mapema ilipofika, Ibrahimu alitwaa kipande cha mkate na kiriba cha maji akampa Hajiri na mwanaye ili kusudi waende watokomee mbali na jangwani. Safari yao ilikuwa ngumu. Hali ya matumaini walikuwa hawana, wanakoenda walikuwa wajui. Ikafika sehemu mpaka maji waliokuwa wameyabeba katika kiriba yakawa yameisha. Ilikuwa ni masikitiko makubwa sana. Hajiri aliwaza vipi atapata msaada, lakini maamuzi ya Hajiri akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akakimbilia mbali, maana alisema nisimuone kijana akifa, naye akakaa akipaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana uko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkono wako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Kulingana na utafiti wa wanasiolojia, wanadai kwamba hiki kisima mpaka leo kipo, ambacho kinajulikana kwa jina la Zamzam. Asili na maana ya ili jina Zamzam inasemekana kwamba baada ya Hajiri kuona chemchemu inamwaga maji, akachukua mchanga akanyunyizia akiwa anasema maneno haya Zomzom. Maana ya neno hili simama usimwagike. Hiki kisima kipo nchini Saudi Arabia kwenye msikiti unaojulikana kwa Al Alama uko Maka. Maajabu ya kisima cha Zamzam kustaajabisha sana. Kimekuwa chanzo cha maji zaidi ya miaka 4000, ambapo watu baadhi wanadai kuwa haya maji yanakuwa na baraka, kwa maana hiki kisima ni Mungu mwenyewe alichokianzisha. Urefu wa kisima cha Zamzam kina ni mita 30.5 na mzunguko wake ni kati ya mita 1.08 na mita 2.66. Kulingana na watu baadhi wanavyosema kwamba maji haya ya kisima cha Zamzam yana baraka, kwa maana Mungu mwenyewe ndiye aliyekianzisha jangwani. Na pia maji haya husafirishwa duniani nzima, kwa maana kuna baadhi ya viwanda husafirisha ulimwenguni kote. Hii kisima kilikuwa kina hali mbaya, lakini sasa hivi kimejengwa, kimekuwa ni eneo la utalii na la kuvutia sana, na watu wengi huenda kushuhudia maajabu ya maji hayo. Ndugu mtazamaji, endelea kuwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Wasu TV popote ulipo, na sisi tupo.